Nyewe watu wa Geita wana hela, watu wa Geita wana hela. Mimi nitakupa ushuhuda mmoja. Nimeshuhudia kuna tajiri mmoja wa Geita alikuwa ana negotiate na mtumishi wa Mungu. Kampigia simu mtumishi wa Mungu akamwambia, mtumishi, yani wana hela na wanadharau. Akampigia akamwambia, mtumishi wa Mungu, nahitaji uje Geita huko, nina event yangu, uje ufanye maombi. Shilingi ngapi? Akamtajia milioni 10. Akamwambia milioni 10, okay. Mtumishi wa Mungu, ukija na Mungu mwenyewe itakuwa shilingi ngapi? Jamani, watu wa Geita ni serious. Mtumishi wa Mungu mmemwafodi, mnataka eti bajeti akija na Mungu. Kingine nilichoambia kuhusu watu wa Geita, wanapenda sana kuchapa. Yaani wanatumia neno kuchapa. Wakiwa wameshika hela wanapenda kumchapa mtu hivi. Yaani mtu wa Geita, Msukuma wa Geita, yani yeye furaha yake ni kuchapa, kutupa hela. Yaani anaweza kawa na milioni 10 akakutupia milioni 9 na laki 8 akabaki na laki 2. Yaani anafilisikia kwenye kutupa. Na sio kwamba hela zao wetu wanazitupa tupa afu wa invest, kuinvest wana invest. Ngoja nikwambie hata hapo mnapoona nipo mimi hapa. Hizi ni apartment zinaitwa The Pointer Villa. Ukifika hapa Geita mjini, sehemu ambayo ni nzuri kwa kulala kupumzika, ambapo hata mimi nimelala siku zangu zote nikiwa hapa Geita, panaitwa The Pointer Villa Apartment. Ziko mtaa gani? Zinapatikana Magogo Bomba Mbili, mtaa wa National Housing, lami mpya. Ndio utazipata hizi apartment za The Pointer Villa. Ni apartment nzuri sana of course. Ni apartment ambayo ina kila kitu. Ukifika hapo utakuta mazingira mazuri ya ndani, mazingira smart, parking za kutosha, kuna sehemu ya gym. Yaani ni mazingira fulani ambayo ni karibu na barabara. Kwa hiyo ni sehemu ambayo ni panafikika, pazuri, panavutia. Yaani haki zote zimehifadhiwa. Bana, ukifika Geita sehemu ya kulala ambayo ni nzuri na ya kuvutia ni moja tu, The Pointer Villa Apartment, mtaa wa Magogo Bomba Mbili, mtaa wa National Housing huko hivi, lami mpya. Kwa ukishafika tu hapo wapigie, watakupokea wakarimu, wana upendo.
Wewe unayekuja Geita alafu ufikie The Pointer Villa Apartment, tukikukamata tutakupiga picha.
Ndugu zangu, nimemwona Doto Magari pamoja na Mwijaku wanataka kuwaaminisha watu eti kwamba Dar es Salaam ina matajiri kuliko kanda ya Ziwa. Eti Dar ina matajiri kuliko kanda ya Ziwa. Yaani wanataka kuwaaminisha hivyo umma, sawa? Na tunawaambia kuna miamba hao ambao wanapatikana Katoro, Geita, pamoja na Kahama, wanaishi Dubai, ila kwa huko wanakuja mara mbili na wameinvest makampuni Dubai na wapo hapo hapo Katoro. Yani ana mji Katoro halafu pia ana mji Dubai, na kuna mwingine yupo ana mji simtaji, ana mji Geita halafu pia ana mji Marekani mji. Sawa ndugu zangu, acheni kabisa kucheza na kanda ya Ziwa. Hakuna tajiri hakuna sehemu yenye matajiri wengi kama kanda ya Ziwa kwenye hii nchi ya Tanzania. Hakuna, hakuna. Acheni kuaminisha watu Doto Magari pamoja na wewe Mwijaku, acheni kuaminisha watu hivyo. Kuna watoto wadogo ambao hawataki hata mitandao, hata hao mnaowasema watoto wadogo, sawa, wachanga wadogo, wana matusi, wana magorofa. Huu Mwanza na magorofa zaidi ya 20. Ukimwangalia na miaka 30 tu. Hizi ni na ana makampuni kibao nchi ya nje, sio kwa Tanzania. Tuwaambie sasa ndugu zangu, na kwenye upande wa mifugo sasa, kuhusu ng'ombe, kuna hao miamba, kuna miamba anaitwa Nzoia, kuna mwamba anaitwa Kijenge, wapo Shazi, wana ng'ombe kuanzia 20,000, mwingine ana 30,000 na zaidi, na wameinvesti nje. Na kuna huyo mwamba sasa anaye analishaga jeshi la Burundi, yani analishaga majeshi ya Burundi, Burundi nzima.
Yaani yeye anapeleka tu ng'ombe ku, yani si nisemeje ndugu zangu. Lakini hata hivyo tarehe 29 watu wa Masumbwe, tarehe 29 show kubwa inayokutanisha watu zaidi ya 10,000. Steve Mweusi, Nyanda Kabundi, Kalicho Mwana Mpanda, Nyaka Baya, wanani ndugu zangu, show tumekoswa ukumbi wa kumuweka Steve Mweusi. Tumeamua kumpeleka uwanjani pale Mnadani siku ya Jumatano tarehe 29, show inayokutanisha watu zaidi ya 10,000 na Katoro. Tumeangalia ukumbi wa kumleta Steve Mweusi kwenye ukumbi ambao utajaza watu 10,000. Tumekoswa, imebidi Steve tumpeleke kwenye show ya uwanjani. Uwanjani watu wa Katoro tarehe 30 Steve Mweusi yupo Katoro. Hizo show zote zitakuwa za mchana ambazo zitaanza saa 6 mpaka saa 12. Ndugu zangu, Steve Mweusi kwa mara ya kwanza anakuja kukanyaga Masumbwe. Steve Mweusi kwa mara ya kwanza anakuja kukanyaga Katoro.
Halo, halo. Okay, baada ya kutoka mji kasoro bahari Morogoro, hatimaye sasa nimefika sehemu ambapo mapenzi yalizaliwa. Sehemu ambapo mapenzi yalizaliwa. Sasa mi najiuliza kama mapenzi yalizaliwa hapa, wazazi wake wao mapenzi ni wakina nani? Na je, hayo mapenzi yalizaliwa wapi? Hospitalini, nyumbani? Na mkunga alikuwa anaitwa nani? Eti my brother mwana FA. Unaweza ukanipa jibu? Okay, mtu yoyote kama anajibu sasa, naomba kesho tukutane pale nyuma uwanja wa Mkwakwani. Chezaji la UEFA MC Mboneke, niko Tanga. Nimefika siku ya kesho. Ni jambo moja tu, MC Mboneke nimekuja kujisafisha. Lile shuti ambalo Masalanga alidaka Morogoro, siku ya kesho niseme golikipa ambaye anaenda kukutana na shuti langu amekwisha. Nyie mtakuwa mashahidi kuanzia mida ya saa 9 tukutane Mkwakwani. Uwanja ule pale, onyeshe uwanja ule pale, tukutane Mkwakwani. Onyeshe. Ya, tukutane uwanja siku ya kesho MC Mboneke kwenye tamasha kubwa la Mwamnyeto Foundation. Halo, niseme wachezaji mbalimbali wa ligi kuu NBC siku ya kesho atakuwepo hapo, Aziz Ki atakuwepo hapo, Mohamed Hussein atakuwepo hapo, Shomari Kapombe, Mwamnyeto mwenyewe, Dickson Job, Kibwana Shomari, wakina Foba, yani wengi wengi na kina Faisal Toto watakuwepo, lakini bila kusahau chezaji la UEFA litakuwepo hapo, winga teleza, nikishika mpira spidi kama Kasongo, winga teleza na teleza kama chatu. Halo halo, tuko wengi, tuko wengi tunaoipenda Tanga. Halo,